Samai ni dawa, imejaribiwa. Sikiza ya sawa, samai ni dawa, imejaribiwa. Imejaribiwa na nani? Na Alhabib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Katika mapokezi tuliyopokea kwamba Alhabib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl alipokuwa akiwa anaumwa homa au magonjwa hayaelewi, ilikuwa anawaita wanafunzi wake wanakuja kumpigia na adamtu huwa ala safa fataba aishi wa safa wa kuntu ahwa qurbahu wa waslahu fa as'afa fa kullu man annafani fi hubbihi ma ansafa asqamani hijranuhu fakana bilwasli shifa. Alikuwa anapata shifa akisomea nadamtuhu ala safa. Na katika jumla ya wanafunzi waliokuwa wakimsomea nadamtuhu ala safa, tumemuona akiwa ni mtu mzima, kipindi hicho alikuwa ni kijana akimsomea Alhabib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Na yeye alikuwa ni mwalimu wa mababu zetu, tulikuwa tunaoneshwa, alikuwa anaitwa Faraji Bwana Mkuu. Huyu ni mmoja kati ya wanafunzi walikuwa wakiitwa na Alhabib Saleh kwenda kumpigia nadamtuhu ala safa, na ilikuwa inamponesha kweli. Lakini nafu anatuambia Alhabib Ali, manufaa inda ashabi dhauqin, ni ya wale wenye dhauq, wenye dhauq, wanaovutwa na samai, wanaoielewa samai. Kama hapa tumeona kuna watu walikuwa hataki kucheza, lakini kilipochanganya watu hawajajielewa. Umejikuta umeinuka tu, umejikuta wengine nao nakuja kunituza. Alhabib Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi katika kasida tunayosoma juzi ilikuwa tunaieleza pia, lakini juzi wa juzi si wa leo, leo ni watu wengine. Tulieleza kasida Al-Habib Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi tunaisoma leo pia, ajabu haijasomwa. Lifi Samai imesomwa leo, lakini huwezi ukapita katika samai mbili tatu sisikie lifi samai liqasidihi kalamu yubdihi minni lilmuhibbi nidhamu. Hii ndo samai yote iko hapo. Samai maana yake na tarehe yake tumeitoa wapi? Samai iko katika lifi samai. Alilasaf, kwa bahati mbaya tukisoma lifi samai tutasoma baiti mbili tatu, tutakwenda walhamdulillahi rabbil alamin. Juzi tumesema, si ndio? Juzi ilikuwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tunaacha mambo mingi hapa ndani, sharuti za samai, tarehe samai imetoka wapi. Anasema li fi samai liqasidin, na maongezi. Li fi samai liqasidihi kalamun, na maneno li kalamun liqasidi samai. Anasema li fi samai liqasidihi kalamu, na maongezi na wanao ikusudia nini samai. Yubdihi minni lilmuhibbi nidhamu, nikupeni nikufahamisheni kwa wale wapenzi wa samai, niwapeni nidhamu ya samai. Inna samaa, kwamba samai idha taqarrara indahu adab wa husnul qasdi wal ihkamu wa tawafaqa al ma'mulu fihi wa kana fi sadri al maqami mu'azzamun. Nguzo tano: adab, husnul qasdi, ihkam, tawafuq al ma'mul na al-mu'azzam ambaye atakuwa katika fi sadri al maqami. Adab na kukusudi makusudio mazuri, kwamba tunakwenda katika hadhara gani, tunakwenda kufanya nini. Sio nakwenda nami nionekane au nisome sauti yangu ni nzuri, watu wanielewe kwamba ninayo sauti. Utatoka na sauti yako rudi. Lakini naenda katika hadhara gani? Husnul qasdi wal ihkam, na vipigwe vizuri. Sio nakuja kufanya mazoezi hapa. Ukipewa kibakubaku na unakiharibu, ukipewa na shida unaivuruga, ukipewa dufu unalipeleka ndivyo sivyo. Watawafaqa al-ma'mul, kiive iive kama ilivyoiva leo, watu wamekuwa wajielewi. Kisha na huku kuweko na wazee, watu wazima wenye elimu.
Kana fi sadri almaqami muadhamun wa imamun, awepo imam na mtu mkubwa, sio yote, sio kiongozi wa siasa Min ahli ma'rifatin wa asna siratin, mwenye maarifa, mwenye elimu na mwenye tabia nzuri. Walhadhiruna an siwa nuwamu yashfi alqulub. Yakipatikana hayo, hizo nguzo zikikamilika, samaa inapoza nyoyo. Yashfi alqulub wa yartawi fihi alladhi qad ahraqathu law'atun wa gharam. Hapo ndo anapokata kiu. Min irtiwa, irtawa yartawi irtiwaan, wa yartawi fihi alladhi qad ahraqathu law'atun, mroromo wa moto wa mapenzi wa ndani, mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo anapokata kiu yake. Utasikia dhikri, utasikia sifa za Mtume, utasikia munajati, utasikia dua. Hapa ndo unapokuja kukata kiu. Watahiju ashwaqun, zile shauq zinabura, zinapanda. Watahiju ashwaqun bihi wala rubbama judhiba almuridu fayatarihi huyamu, huenda ule muridi akatekwa asijielewe, waliokuwa wamekaa wakainuka birasulillahi. Watahiju ashwaqun, ndio lilotokea hapo. Watahiju ashwaqun bihi wala rubbama judhiba almuridu fayatarihi huyamu. Laisa samaa limahdhi laghwin, samaa haikuwekwa kwa ajili ya upuzi tu. Innahu lahu, ni pumbao. Wala yu'na bidhaka kiramu, lakini waliokuwa na akili wanaojua makusudia yao na kwa sio hayo, wanakuwa na mambo mengine wanayoyaona wenyewe. Qad qultu qawli, sasa naleta tarehe yake, samai ni hii, lakini qad qultu qawli bilwifaqi li Sayyidi Badawi Ahmada. Maneno haya nimeyasema, sio kwamba nimeyazua mimi, nimeyazusha mimi Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi, lakini maneno haya nimeyasema qad qultu qawli bilwifaqi li Sayyidi Badawi Ahmada, nimeafikiana na Sayyid Ahmad Badawi, mtoto wake Al-Habib Saleh, ambao ni babu yake baba yangu, baba yao mzee mwenye na kina Sharif Dini na kina Said Ali Badawi. Nimesema maneno haya kuafikiana na Ahmad al-Badawi. Qad qultu qawli bilwifaqi li Sayyidi Badawi Ahmad lastu fihi udamu biwifaqi walidihi ibn Alwi Salih, naye ni kwa kuafikiana na maneno ya baba yake Habiba Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Huwa qad talaqahu an al-Habshi Ali. Habib Saleh ameichukua kwa nani? Amechukua kwa Habib al-Habib Ali bin Muhammad al-Habashi, ndiye aliyeleta tariqa Alawiya. Tariqa Alawiya imepita kutoka kwa al-Habib Ali bin Muhammad al-Habshi kwa Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl na kusambaa. Na hao watu wawili hawakuonana uso na macho, palikuwa na mawasiliano wanayoyajua wenyewe, palikuwa na mawasiliano wanayoyajua wenyewe. Hatujafika katika haya mawasiliano. Sisi tunajua mawasiliano ya simu tu, hayana waya, lakini tunajua kwamba tunaweza kuwasiliana na mtu. Wenyewe walikuwa na frequency zao ambao sisi hatuzielewi wala hatutafikia. Mungu atufikishe inshallah. Hatujafikia, lakini Mungu atufikishe. Huwa qad talaqahu an al-Habshi Ali qutbun bihimmatihi i'talat aqwamu, bani qutbi aqwam zimetukuka kutokana na himma yake na kazi zake alizofanya. Wa huwa alladhi qad qala saqina an-nabi. Al-Habshi akasema aliyotunywesha haya mambo haya samai na huu raha hizi ni nabii, ni Mtume Muhammad sallu ala nabii. Ametunywesha vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ametuonesha mifano ya kufurahi. Tumeona masahaba akicheza katika msikiti. Tumeona mwanamke amepiga dufu juu ya kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona masahaba wakimtolea mashairi, wakimuimbia na kufurahi, na akiwaambia watu, alimwambia Saidna Umar, da'ahum ya Umar inna likulli qaumin wa hadha iduna, hii ni idi yetu, wawache wacheze, usiwakaripie wala usiwaondoshe. Kila kaumu ina siku zake za furaha.
Hii ni siku yetu, hii ni idi yetu, tufurahi. Katika hadithi nyingine anasema rawihu alquluba sa'atan fasaa. Kwa hiyo huwa alladhi qad qala saqina an-nabi, alotunywesha samai ni Mtume Muhammad. Maana tuna dalili ya kwamba haya mambo tuko katika nini? Misingi thabit. Salla alayhi ilahuna al-allamu. Hapa ndo hatumtendei haki Sheikh Muhammad bin Ali, Muhammad bin Ali anaposema ud'u linadhimiha Muhammad bin Ali. Baada ya kuwekea haya yote, basi muombeeni dua Muhammad bin Ali. Si tunamaliza baiti mbili za mwanzo tunaikata. Mwenyewe ameeleza mambo mazuri ili apate dua zenu, si ndio Said? Mwisho anasema ud'u linadhimiha Muhammad bin Ali afwan wa maghfiratan libaldati Lamu, thumma salatu ala nabii wa alihi wasahbi yatluha dawama salamu. Hii ndo samai. Samai ni furaha, samai sio dhiki. Sisi tulisema hapa tumechelewa kuanza, tutakuwa na usingizi, lakini naona kama hakuna hata mmoja ambaye mwenye usingizi. Umekata kama anavyosema Sheikh Saidi, kuna siri ambazo hazieleweki humu ndani, na siri ya siri ni Sheikh Bashir, Mungu amrahamu. Yote tunayofanya haya aliyowasha nani? Wanasema Arabu, mu'dhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa unaanza na cheche ndogo. Chwa panawaka. Hapa leo pamewaka, aliposababisha nani? Kama si yeye kutengeneza markaz, kama si yeye kusomesha, kama si yeye kuja kukaa hapa, kama si yeye bidii yake kutukusanya na kumpenda mtume na kumsherehekea mtume na kumtumikia mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusingekuja hapa. Na kupenda watu na kupenda masharifu. Naam, leo nimekuja mimi nashukuru maulidi ya mwaka jana nilisoma na yeye, na Mungu akanibahatikia nimekuja kumzika, na Mungu akanijalia 40 yake nimefika hapa, na alhamdulillah mwaka huu nipo. Inshallah asrari zake zije, asrari zake zitushukie, nafahati zake tuzipate, kheri alizozichuma na sisi tugaiwe. Inda dhikri salihina tanzilu rahmat. Je, kuwazuru, kuwataja tuna zinateremka rehma. Je, kuwazuru, je, kuwasimamia mambo yao, na hawa ni kusimamiwa mambo yao, ukiyaendesha moja kwa moja zitakuja kwako moja kwa moja. Na kumwenzi mwalimu wetu, shekhe letu, ni kumsimamia yale aliyokuwa anayafanya ya kheri, yasilale, yasiondoke. Hapa leo naona kumeboreka zaidi kuliko miaka hiyo. Sijasoma samai mimi hapa lakini naona leo kuna mambo tofauti, kana kwamba ile siri yake ipo na sisi na imdadati zake zinawaliza watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.